Pamoja na taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, nyota huyu wa klabu ya soka ya Young Africans, lakini Yanga wenyewe kupitia app yao wameweza kutoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyu na kuweza kuthibitisha kwamba yes, ameweza kupokea barua ya kusitishwa kwa mkataba, lakini wamesema kwamba bado ni mchezaji wao kwa kisingizio ama kwa taarifa kwamba ana mkataba bado na klabu hii ya Young Africans. Na kwa taarifa ambayo wameitoa ni kwamba wamesema kwamba klabu ya Yanga inathibitisha kuweza kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba mwaka 2022 inayoeleza kuvunjika kwa mkataba wake baina yake na klabu ya Young Africans. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal Salum Feitoto, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo, na ameweza kuandika hapa: hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji na ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo. Klabu pia imemkumbusha Feisal Salum Feitoto mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei mwaka 2024. Pamoja na hayo, tunapenda kujulisha umma kuwa kwa kudhamini kiwango cha mchango wa Feisal Salum kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu pamoja na Yanga pamoja na Feisal walikwisha anza mazungumzo, na ni taarifa ambayo wameweza kuitoa wakieleza kwamba Feisal akiongozwa na mama yake mzazi mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaisha tarehe 30 Mei mwaka 2024. Hata hivyo, klabu haijapokea majibu mbadala wa mapendekezo ambayo waliweza kuyatoa ya maboresho ya Feisal kwenye mkataba wake na klabu ya Yanga. Kwa hivyo klabu tayari imerejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti ya klabu, na wakiweza kutoa taarifa hiyo wakiweza kusema kwamba tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu za kikanuni za shirikisho la soka duniani FIFA na zile za shirikisho la mpira Tanzania TFF. Yes, ikiweza kuandika hivyo, ambazo ni lazima zifuatwe na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africans. Wameweza kutoa taarifa na wakiweza kusema kwamba Young Africans na Yanga bado ni damdam, wakiweza kusema kwamba ni mchezaji halali wa klabu hii ya Young Africans. Feisal bado ni mchezaji halali kwa mujibu wa Young Africans wenyewe kwa taarifa ambayo wameitoa kupitia Yanga App. Mambo yako hivyo, na taarifa rasmi imeweza kuthibitishwa na Yanga wenyewe. Vipi tamko kutoka kwa Feisal mwenyewe bado halijatolewa. Kwa hivyo tusubiri kile ambacho kitaweza kuendelea kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, saga ambalo linaendelea hivi sasa kuelekea mchezo wa Azam na Yanga. Ndio hivyo.